Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Sheria ya kutotembea usiku yatangazwa mjini Beni, mashariki mwa Kongo Kinshasa, kufuatia maandamano dhidi ya wanajeshi. Hali halisi ya yaliyotokea kwenye maandamano nchini Iran inaanza kuonekana kufuatia kurejeshwa kwa huduma ya mtandao wa internet. Umoja wa Mataifa watoa onyo kwa dunia kupunguza kasi ya ongezeko la hewa chafu ili kufikia malengo yaliyowekwa.
Na katika michezo usiku huu, Mourinho asaka ushindi mwingine wakati akiongoza timu yake Tottenham Hotspur waliocheza fainali msimu uliopita kutafuta nafasi katika ngazi ya mtoano.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelazimika kutumia sheria ya kutotembea usiku katika jiji la Beni siku moja baada ya maandamano ya ghasia yaliyosababisha zaidi ya watu 4 kuuawa. Waandamanaji walikasirishwa na kile walichokiita kushindwa kwa majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa na jeshi la Kongo kuzuia mashambulizi hatari ya wanamgambo katika mkoa huo. Sasa jeshi la Umoja wa Mataifa watafanya kazi kwa pamoja na jeshi la Kongo Kinshasa. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Hii ndiyo hali iliyokuwa siku ya Jumatatu wakati waandamanaji walipovamia majengo ya Umoja wa Mataifa. Watu wanne waliuawa kwenye mapambano baada ya waandamanaji kuchoma moto majengo kadhaa ya Umoja wa Mataifa na ofisi ya meya. Amri ya kuwakataza watu kutoka nje imetangazwa. Fujo hizi zinatokana na hasira ya kuongezeka kwa mashambulizi yanayofanywa na makundi yenye silaha katika jimbo hili. Siku ya Jumapili watu wanane wameuawa na watu wanaotuhumiwa kuwa ni waasi wa Allied Democratic Forces, yani ADF. ADF ni moja ya makundi mengi yenye silaha yanayopigania udhibiti wa jimbo hili lenye utajiri wa madini. Mizizi ya kundi la Milia ni Uganda na linafanya harakati zake kwenye mpaka wa baina ya nchi hizi mbili. Hivi sasa Rais Felix Tshisekedi ametoa wito wa kufanyika kwa ulinzi wa pamoja wa jeshi la Kongo na vikosi vya kuweka amani vya Umoja Mataifa. Tangu mwezi Novemba, jeshi la Kongo limekuwa linasisitiza kwamba litapambana pekee na wanamgambo wa ADF. Watu wa Beni wanataka kupata ulinzi bora kutoka jeshi la Kongo na vikosi vya kuweka amani vya Umoja Mataifa. Watu wa Beni wamo katika hali ya kukata tamaa kwamba Umoja Mataifa hayakufanya mengi kutuliza fujo.
Il est légitime que les populations se demandent pourquoi cette force de maintien de la paix persiste en RDC.
Ni haki ya watu kushangaa kwa nini jeshi la kuweka amani linaendelea kubaki DRC.
Nous avons eu de bons succès. Et maintenant, il est temps quand même
Tuna mafanikio mazuri, lakini wakati umefika wa kuzungumzia ukweli kuhusu nini kifanyike vizuri na nini kisifanyike, kwa sababu wanajeshi wa MONUSCO hawawezi kubaki DRC maisha.
de s'asseoir et de se parler sincèrement sur ce qui pourrait être fait mieux, ce qui ne peut pas être fait. Parce que ça ne peut pas être sans fin non plus que.
Mbali na fujo za wanamgambo, Beni pia ni kitovu cha mlipuko wa Ebola uliowaua watu zaidi ya 2000 tangu mwaka 2018. Leo hii shirika la afya duniani WHO limesema linawaondoa wafanyakazi wake 49 kwa sababu za kiusalama. Maelfu wamekimbia kutoka Beni kwa sababu za uvamizi wa wanapiganaji wa ADF na mlipuko wa Ebola. Watu mashariki mwa Kongo wamevinjari na wanapigania haki yao tu. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Matukio ya katika huko jiji la Beni. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kaimu waziri mkuu wa Lebanon Saad Al-Hariri amesema hataki kuongoza katika utawala mpya huku maandamano ya kupinga serikali yakiendelea nchini kote. Bwana Hariri amesema mtu mwingine yeyote anaweza kuunda serikali ambayo itakidhi mahitaji ya vijana. Alijiuzulu mwezi uliopita baada ya maandamano kuzuka tena, lakini ameombwa kusalia kama mwangalizi na ilidhaniwa angeweza kufanyia mageuzi serikali ikijumuisha wataalam. Baraza la Waislamu la Uingereza limesema serikali ya chama cha Conservative linavumilia chuki dhidi ya Waislamu. Lilikuwa likijibu shutuma za jumuiya ya Wayahudi dhidi ya chama kikuu cha upinzani cha Labour kuwa kina chuki dhidi ya Wayahudi. Jumuiya Hiyo ya Waislamu imesema chama cha Conservatives kinaruhusu chuki dhidi ya Waislamu na kimeshindwa kuing'oa. Awali baraza hilo la Waislamu lilikubali matamshi ya Rabai Mkuu Ephraim Mirvis kuwa wanasiasa wengi wamekaa kimya. Ripoti imetangazwa nchini Marekani ikionyesha idadi ya vifo miongoni mwa vijana na watu wa umri wa kati imeongezeka katika muongo mmoja uliopita, hivyo kushusha wastani wa miaka ya kuishi. Utafiti huo wa jarida la American Medical Association unaonyesha kuongezeka kwa idadi ya vifo kati ya mwaka 2010 na 2017, na ilikuwa watu wa kati ya miaka 25 na 34 ikipanda kwa asilimia 29. Na picha za video zimefichuka zikionyesha namna waandamanaji walivyopigwa nchini Iran baada ya huduma za internet kurejeshwa kufuatia serikali kukatisha huduma hiyo kwa wiki nzima. Shirika la kutetea haki la Amnesty International linasema watu wasiopungua 143 wameuawa na wengi zaidi kujeruhiwa. Vurugu hizo zilichochewa na kupanda kwa bei ya mafuta kwa zaidi ya mara tatu. Ghafla yakabadilika na ikawa wito wa kutaka utawala ubadilishwe, na kutahadharisha tu kuwa baadhi ya picha ni za kukirihisha. Wazir Hamsin na taarifa hii.
Picha zaidi zinazoonyesha vurugu nchini Iran kama hizi kwenye mtandao wa internet. Kundi dogo la waandamanaji likiwa limebeba mikwaju na hata shoka, wakikabiliana na maafisa wa usalama eneo la Gorgan kaskazini mashariki mwa Iran. Milio ya risasi na watu wawili waliojeruhiwa wanaonekana wakibebwa. Wakati waandamanaji walipopambana na maafisa wa usalama wiki iliyopita, mamlaka nchini Iran ilisitisha huduma za internet ili picha zisisambae nje ya nchi. Shirika la Amnesty International linasema watu wasiopungua 143 wameuawa. Ghasia mbaya zaidi kuwahi kufanyika nchini Iran kwa miaka mingi. Chanzo ikiwa serikali bila ya onyo ilipoamua kupandisha bei za mafuta kwa mara tatu zaidi usiku wa Novemba 15. Siku iliyofuata wengi waliweka vizuizi katika barabara kuu za miji kote nchini kwa kuegesha magari yao barabarani.
25 تهران، خیابون زین‌الدین، اینجا سر حکیمیه است.
Bei ya mafuta ikipanda, kila kitu kitakuwa ghali sana. Hautaona matokeo yake leo, lakini baada ya muda yataonekana tu.
2 ماه آینده. این نیست که دیروز بنزین زیاد شد الان گرونی بشه.
Lakini kile kilichoanza kama maandamano dhidi ya ongezeko la bei mara moja kikawa ni upinzani dhidi ya viongozi wa dini. Vituo kadhaa vya mafuta vikachomwa moto pamoja na benki, ofisi za serikali na maeneo ya mafunzo ya dini. Viongozi wa Iran wanalaumu nchi za nje kwa kuchochea, hasa Marekani.
Wamarekani wanahusika sana na vurugu hizi na wamekiri hilo.
Kifo kwa Marekani, wafuasi wanapaza sauti zao wakati wa swala ya Ijumaa mjini Tehran. Kwa muda mrefu Iran imewekewa vikwazo na Marekani kwa kile Marekani inachosema ni kuweka shinikizo, kuwanyima Iran mapato yao yote yatokanayo na mafuta, ikiwa ni asilimia 70 ya madukhuli yao ya nchi, huku mfumuko wa bei ukiwa zaidi ya asilimia 40 na thamani ya sarafu ya Iran ikishuka, bei ya bidhaa muhimu kama vyakula zimepanda sana.
بنزین که باید گرون می‌شد، چون قیمتش خیلی غیر معقول بود نسبت به قیمت‌های دیگه که مقایسه می‌کردیم.
Uchumi hauko katika hali nzuri. Kwa Rais Donald Trump ni jambo analofurahia. Aliandika kwenye mtandao wake wa Twitter, hali ni tete sana nchini hadi utawala umesitisha huduma zote za mtandao ili raia wa nchi hiyo ya Iran wasiweze kuzungumzia hali ya vurugu inayoendelea ndani ya nchi. Viongozi wa Iran walioshangazwa na ghasia hizi jana walitoa wito kwa wafuasi wao kujitokeza kuwaunga mkono mjini Tehran. Kamanda mwandamizi wa kikosi cha mapinduzi anaonya Marekani, Uingereza, Israel na Saudi Arabia akisema tutawaangamiza mkivuka mipaka. Wazir Khamsin, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu.
Mji wa Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa chini ya sheria ya kutotembea usiku siku moja baada ya maandamano ya ghasia yaliyosababisha zaidi ya watu 4 kuuawa. Waandamanaji wamekasirishwa wakidai majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa na jeshi la Kongo yameshindwa kuzuia mashambulizi hatari ya wanamgambo katika eneo hilo. Picha za video zimefichuka zikionyesha namna waandamanaji walivyopigwa nchini Iran baada ya huduma ya intaneti kurejeshwa. Serikali ilizuia huduma hizo kwa wiki nzima. Vurugu hizo zimechochewa na kupanda kwa bei ya mafuta kwa zaidi ya mara tatu. Na Umoja wa Mataifa unaonya kuwa dunia inahitaji kupunguza hewa ya ukaa kwa asilimia 7.6 kila mwaka kwa miaka 10 ijayo, la sivyo itapoteza nafasi ya kutimiza malengo ya makubaliano ya mabadiliko ya hali ya hewa ya Paris. Ripoti ya kila mwaka imebaini kuwa hewa ya makaa inaongezeka kila mwaka na wala hakuna dalili ya kutulia. Mataifa yaliyoendelea yanahimizwa kuchukua hatua za dharura. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Mafuriko Uingereza, joto kupita kiasi, moto wa vichakani Australia na mafuriko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa na kizazi kizima mjini Venice. Wanasayansi wanasema matukio ya aina hii yatashuhudiwa kwa wingi namna mabadiliko ya tabia nchi yanazidi. Ripoti ya hivi karibuni inaonyesha kuwa gesi zinazotega joto angani na kusababisha viwango vya joto kuongezeka zimevunja rekodi kwa mara nyingine. Hebu tuangalie namna viwango vya gesi ya ukaa vimeongezeka. Katika miaka ya 1800 wakati wa mapinduzi ya viwanda, kulikuwa na molekuli 280 za gesi ya kaboni kwa kila molekuli milioni 1. Kulikuwa na ongezeko la taratibu hadi mwaka 1960. Kisha viwango vikaongezeka kwa kasi. Sababu ni magari, ujenzi wa viwanda na pia usafiri wa ndege. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa viwango hivyo vimeongezeka tena mwaka huu na kuleta idadi kamili hadi 407.8 katika kila molekuli milioni 1.
We have again broken records in carbon dioxide concentrations, and we have already exceeded the 400 ppm level, which was regarded as a critical level that happened already 2 years ago, and this growth of carbon dioxide concentration.
Tumevunja rekodi tena na tayari tumepita kiwango cha molekuli 400 ambacho ndicho kiwango kinachozingatiwa kuwa cha hatari na ambacho tayari kilifikiwa miaka miwili imepita. Na viwango vya gesi ya ukaa vinazidi kuongezeka.
Tunajua tatizo ni nini. Karibu kila kitu tunachofanya kina matokeo ya kaboni. Tunavyosafiri, chakula tunachokula, kawi tunayotumia nyumbani na namna tunavyojenga nyumba zetu. Tunajua pia cha kufanya. Wanasayansi wanasema tutalazimika kuongeza juhudi za kupunguza gesi ya ukaa tunayotoa mara 5 katika miaka 10 ijayo, endapo tunataka kuweka viwango vya joto chini ya digrii 1.5. Tunaonywa kuwa tukiruhusu joto kuongezeka zaidi ya hapo, tutapata ukame zaidi pamoja na mafuriko.
I think the thing that we need to remember about climate change is the critical period is now, and that the climate change we will see and the decisions that we make will last not just for decades, not even centuries, but potentially longer than that with melting of the ice sheets.
Tunachotakiwa kukumbuka ni mabadiliko ya tabia nchi yamefikia kiwango cha hatari, na mabadiliko tutakayoshuhudia sasa na maamuzi tutakayofanya yatadumu sio tu kwa miongo au karne, bali zaidi ya hapo. Kwa hivyo lazima iwe kwenye ajenda yetu.
So it's really got to be the top of our agenda, I think, for many decades to come.
Maeneo ya barafu duniani tayari yameanza kuyeyuka, na la kuhuzunisha ni kuwa takwimu za sasa zinaonyesha kuwa juhudi zetu za kupunguza hewa ya ukaa hazitoshi. Kwa kweli hali ni mbaya. Viwango vya hewa ya ukaa vimeongezeka kwa kiwango kikubwa. Esther Kahumbi, BBC.
Na mwandishi maarufu Afrika ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel katika fasihi, Profesa Wole Soyinka, siku moja mwaka 2014 alifika nyumba hospitalini kufanyiwa uchunguzi wa ghafla ili kufahamu hali yake ya afya. Daktari wake alimshauri kukaguliwa zaidi. Matokeo yalionyesha alikuwa anaugua saratani ya tezi dume. Soyinka alianza matibabu yake na sasa amepona. Amekuwa akihimiza jamii umuhimu wa uchunguzi na kutokata tamaa katika kukabiliana na ugonjwa wa saratani.
This is not purely by accident. I went for a checkup, medical checkup, which I have to confess I don't do often enough.
Naweza nikasema ilikuwa kama uamuzi wa ghafla.
Apart from eating all right, my liver
Nilienda kwa daktari wangu, na kitu cha kushangaza ni kwamba mimi sina ile desturi ya kufanya uchunguzi wa kimatibabu la.
nothing actionable. But I saw
Nilipofika pale hospitalini na wakaanza kufanya uchunguzi wa kiafya.
the further test.
Hapo nikawaza na kusema moyoni, hali ni mbaya hii. Wiki moja baadaye niliandamana na mke wangu kwa uchunguzi. Daktari alipopata matokeo ya uchunguzi, aliniita katika chumba cha faragha. Aliniambia, "Profesa, samahani, pole na kupa taarifa hii.
PSI,
Unaugua saratani ya tezi dume."
you have cancer.
The emphasis actually, because of
Daktari alisisitiza sana nifuate ushauri wake kwa sababu lazima ningeanza matibabu.
we got in the car, she was driving.
Mke wangu mimi binafsi nilimwambia kwamba nimegunduliwa na saratani.
When I made the switch,
Alikuwa anaendesha gari, niliona ameliegesha kando, akaanza kuinama kimya.
she just put her head on the steering like that.
Niliona ameanza kulia, nikamwambia tuendelee na safari.
I stopped the car now. She was
Mimi na wewe lazima tuwe na nguvu ikiwa tutaushinda ugonjwa huu.
said, don't worry, we're going to fight this. The options, I consider compared other treatments I know about, I've seen.
Matibabu yangu yalikuwa tofauti kabisa na tiba nyingine ambayo ninayefahamu hapa Afrika. Walitumia teknolojia ya proton.
Mine,
Wakati mwingine niliona usumbufu, lakini kusema kweli ni kwamba hakuna uchungu ambao niliupata wakati wa tiba hii.
easy ride, comfortable. Why that kind of treatment?
Kila siku huwa nawaza, mbona matibabu kama haya hayapo hapa kwetu Afrika?
Why Canada, States,
Mbona watu wanaendelea kuteseka? Kwa nini kila siku wagonjwa wa saratani wanasafiri nje ya nchi, ili hali matibabu kama haya yanaweza kupatikana hapa nyumbani, tena kwa gharama nafuu kabisa?
if by now citizens don't, I mean, I've always assumed from beginning to wherever it ends.
Niliamini nimepona punde nilipoanza matibabu. Kwa wengine ambao wanaugua saratani, ni vyema kuwa na matumaini.
Not the issue of I might conk out tomorrow. No, I didn't have time.
Hii inawasaidia kuanza kubadilisha mtindo wa maisha.
I think that those who have it's not a bad idea for them to think.
Wakati mwingine hata fikra zako ni kama hatua ya matibabu. Hakuna ugonjwa wote duniani ambao binadamu anapaswa kuona aibu kwamba ameupata. Huwezi kunipata nimeketi kitako hapa.
Ashamed to or a mixture of both.
La, nakuwa shambani, kwenye mifugo.
But I have enough
Kila nikiona kama nalegea huwa natembea kwenye shamba langu tu.
don't pay homage to, they have difficulties. Cancer is not a death.
Saratani sio hukumu ya kifo, sio hata janga la kukwamisha maisha yako.
It's not even a crippling sentence.
Ndiyo, kuna machungu, lakini muhimu ni tumaini la maisha.
Some hard labor isn't. But come over here.
Profesa Wole Soyinka huyo. Na Urusi yajipata matatani baada ya shirika la kupambana na dawa za kuongeza nguvu michezoni WADA kupendekeza kuwa nchi hiyo ipigwe marufuku katika mashindano yote kwa miaka 4 kwa kukiuka sheria za kudhibiti utumiaji wa dawa zinazoongeza nguvu michezoni. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa na Beryl Wambani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Tunaanza viwanjani ambapo siku ya leo vijana wa Ulaya wanajititimua katika mechi za klabu bingwa Ulaya, na pengine mmoja wa wale ambao wanashinikizo zaidi kuhusu matokeo mazuri ni huyu hapa, Jose Mourinho, meneja mpya wa Tottenham ambaye anaongoza vijana wake katika mechi ya pili akitarajia ushindi dhidi ya Olympiacos. Mourinho tayari amewahi kushinda kombe hili akiwa Porto na Inter Milan, na ikiwa Spurs ambao kwa sasa wanashikilia nafasi ya pili katika kundi B watashinda mechi yao ya leo, basi watakuwa na nafasi nzuri mno kufuzu raundi ya 16 bora, na inaonekana Mourinho ana imani katika kikosi chake.
With such a strong support behind, we must do it tomorrow.
Hatuwezi kuwaangusha mashabiki wetu ambao wanatuunga mkono na kushabikia timu.
I think that's the way we have to think. We have to forget that we have a second chance in Munich.
Huo ndio msimamo wetu. Lazima tuondoe akilini wazo la kuwa katika nafasi ya pili na kuwa kuna mechi moja imesalia katika hatua ya makundi.
We have to forget that there is a second match, and this one is not the match point, but we have to play like it is the match point.
Lazima tucheze ili tuweze kufuzu.
We have to get the result tomorrow.
Timu ya Uhispania Real Madrid pia wanashuka uwanjani wakitafuta nafasi katika hatua za mchujo na wana kibarua kigumu dhidi ya Paris Saint-Germain ambao kwa sasa wapo kileleni mwa kundi A, lakini wanaweza kupata ahueni ikiwa timu ya Club Brugge itaishinda Galatasaray katika mechi yao ambayo inachezwa hivi sasa, na Galatasaray wanaongoza kwa 1-0. Upande wa Zinedine Zidane watakuwa wakitafuta kulipiza kisasi kushindwa kwao mjini Paris katika mechi ya ufunguzi kwenye kundi lao. Mechi zingine ambazo zitakuwepo usiku wa leo ni ile ya Juventus wanaongoza kundi D dhidi ya Atletico Madrid, Manchester City ambao nao ni viongozi wa kundi C na wanakutana na Shakhtar Donetsk, na Bayern Munich ambao wako kileleni mwa kundi B wakimenyana na Red Star Belgrade. Hivi sasa mechi mbili tayari zimeanza kuchezwa. Klabu ya Zamalek ya Misri imesema haitasafiri kwenda Qatar kucheza mechi yao dhidi ya klabu ya Esperance mwezi Februari kwa mechi ya michuano ya Super Cup ya Afrika. Michuano hii ya kila mwaka huwa ni mkwaruzano baina ya mshindi wa klabu bingwa Afrika na mshindi wa kombe la shirikisho. Mwaka jana shirikisho la kandanda Afrika liliamua Super Cup itachezwa Qatar hadi mwaka 2021 badala ya desturi ya washindi wa klabu bingwa Afrika kuwa wenyeji wa mechi hiyo. Misri ni mojawapo ya nchi za Ghuba Zilizositisha uhusiano wa kidiplomasia na Qatar mwaka 2017 kwa shutuma za kuwa inavuruga eneo hilo. Zamalek imesema itasafiri tu ikiwa wataamriwa na serikali ya Misri. Nyota huyu wa wekundu wa Msimbazi amesema ni heshima kubwa kwa jina lake kujumuisha kwenye orodha ya wachezaji wanaowania tuzo ya shirikisho la kandanda barani Afrika mwaka huu. Meddie Kagere kutoka Rwanda anayechezea Simba ya Tanzania, mmoja wa wachezaji watatu tu kutoka Afrika Mashariki waliotajwa kwenye orodha hiyo.
I'm really honored and humbled
Ni heshima kubwa sana kuwa sehemu ya wachezaji waliotajwa kuwania tuzo hii.
and I'm thankful for
Nashukuru sana kwa walionichagua. Ni kitu ambacho kinatokana na kujituma na sio kwa kutofanya kazi ngumu. Nashukuru sana kwa hili na ni matumaini yangu kuweza kupata mafanikio zaidi.
for achieving this, and I look forward to achieve more in my career of football.
Shirika la Dunia la kupambana na dawa zilizopigwa marufuku michezoni WADA linapendekeza Urusi isiruhusiwe kushiriki katika mashindano yoyote kwa miaka 4. Kamati ya WADA inayochunguza ukiukwaji wa sheria zinazodhibiti utumiaji wa dawa hizo michezoni imesema Urusi inapaswa kuadhibiwa kwa madai ya kuchakachua matokeo ya vipimo. Ikiwa kura itakayopigwa baadaye mwaka huu mwezi Disemba itaidhinishwa kuchukuliwa kwa hatua, basi wanamichezo wa Urusi hawataruhusiwa kushiriki mashindano ya Olimpiki mwaka ujao na pia hawatoweza kuandaa michezo yoyote ikiwemo kandanda. Hii huenda itaathiri maandalizi ya michuano ya bara Ulaya ya Euro mwaka ujao, kwani mechi 4 zimeratibiwa kuchezwa jijini St Petersburg. Urusi kwa upande wao wanasema hawatendewi haki.
Я бы не стал сейчас делать
Kuna wale ambao wanataka kuishambulia Urusi kila wakati kupitia tuhuma katika kila nyanja za kimataifa, migogoro, kiuchumi, nishati, mabomba ya mafuta na mauzo ya silaha.
поспешных выводов. То, что есть желающие поставить Россию в положение обороняющейся, в положение обвиняемой, причем обвиняемой, по сути дела, во всем и повсюду.
Wanaamini Urusi inakiuka sheria moja au nyingine ambazo zinahusu baadhi ya nchi za Magharibi. Kwa hivyo, kwa mtazamo wao, maamuzi mengi zaidi dhidi ya Urusi inawasaidia katika kukusanya hoja za kuipinga Urusi.
Какую область международной жизни не возьми.
Ni haya tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, tuangalie haraka haraka ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusiana na kuchafuka kwa hali ya hewa duniani. Nimekuuliza unafahamu kiasi gani. Ambali Mwendo unasema elimu zaidi inahitajika kukabiliana na uchafuzi wa hali ya hewa duniani. Asante sana. Jisto Malila unashauri kwamba tuungane kupambana na ongezeko la hewa chafu duniani. Shukran sana Jisto kwa ujumbe wako huo, na vile vile nimepata ujumbe wako Isaya Sambo unasema shughuli za kibinadamu kama maendeleo ya viwanda kunachangia kwa kiwango kikubwa uharibifu wa hali ya hewa. Moshi kutoka viwandani, moshi wa uchomaji na moto ni mojawapo ya sababu hizo. Anasema tujitahidi. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mjadala huu tunaweza kuendeleza kwenye mitandao yetu ya kijamii. Shukran sana. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu kwa muktasari tu ni kuwa mji wa Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa chini ya sheria ya kutotembea usiku siku moja baada ya maandamano ya ghasia yaliyosababisha watu 4 kuuawa. Msemaji, waandamanaji walikasirika wakidai majeshi ya kulinda amani ya Umoja wa Mataifa na jeshi la Kongo wameshindwa kuzuia mashambulizi kutoka kwa wanamgambo katika eneo hilo. Picha za video zimefichuka zikionyesha namna waandamanaji walivyopigwa nchini Iran baada ya huduma ya internet kurejeshwa nchini humo. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Kwa heri, mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.